Kilifi walipigwa na butwaa hii leo baada ya kupata ukumbi waliokuwa wamechagua kwa minajili ya kuendeleza kampeni zao ukiwa umeharibiwa usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa wanachama hao, ukumbi huo uliharibiwa na vijana ambao wamedai walitumiwa na gavana wa kaunti hiyo ya Kilifi, Amason Kingi. Haya yanajiri huku chama hicho kikitarajiwa kuzuru maeneo ya Magarini, Kilifi na Mtwapa. Aidha, wanachama hao wametoa wito kwa vijana kutokubali kutumika vibaya na wanasiasa na haswa wakati huu wa kampeni.
Ametunyanyasa sana huyo Kingi.
I want to send a message to the deputy president, na nimwambia kuwa ataweka mikutano yote Kenya nzima, lakini asiingilie katika mambo ya familia. This is our family land, na hana ruhusa ya kuja kaweka mkutano katika shamba ya familia, na wananchi wamejitokeza kutoa hii vitu yote.
Kufikia usiku ndio tukapata habari kwamba kuna vijana wamekuja wa familia ya hapa, specifically kijana ambaye anaitwa Nyundo, na akaja akasema kwamba wao kama familia walikuwa hawakubaliani na sisi kwamba mkutano ufanywe hapa, lakini sisi kiupande wetu tulikuwa tumezungumza na familia na tumekubaliana kile Nyundo alichofanya, na hata kama kulikuwa na jambo ambalo labda sisi kiupande wetu tumefanya, yeye ilikuwa ni jukumu lake la kuzungumza na familia yake ili ajue ni mipango gani ambayo tulikuwa tumeongea na familia before, kuliko kuja hapa na kuanza kuvuruga na kuvunja vitu vya wenyewe.
Nyundo ni kiongozi wa vijana Kenya nzima wa chama ambacho chaitwa PAA. Sasa kama yeye ni kiongozi wa vijana, ile mfano ameonyesha vijana hapa Kilifi si mfano wa kuigwa. Tufanye siasa ya ukomavu, tufanye siasa ya undugu. Kama Gavana Kingi na alikuwa katika uongozi miaka 10 na sasa ni wakati wa yeye kwenda pumzika, wakubali kwenda pumzika.
Kwa hiyo hii maneno ya Gavana Kingi kutumia vijana vibaya, mimi namwambia awache na aache watu wa Kilifi wafanye uchaguzi na wachague viongozi wao na wachague rais wao na wachague wabunge wao bila tashwishi kutoka kwake.
Bila shaka ni siasa na wanasiasa.